Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mchezo uliopita mlipoteza, licha ya kwamba anasema maumivu ni kupokezana. Mlimtandika kimoja naye kaja kuwatandika kimoja, ila yeye kaibuka kidedea kanyanyua kwapa. Lakini ngao ya jamii ni mechi ya ufunguzi na mechi ambayo mnaenda kukutana, kila timu imesajili. Pengine wewe matarajio yako ni yapi kuelekea mchezo huu?
Kwanza wahenga wanasema ukishinda siku ya Jumapili au wiki zima ukiwa nyumbani, yani kuanzia Ijumaa ile weekend, Jumamosi weekend, Jumapili weekend, wanakwambia siku ya Jumatatu kama umeenda kukosa kazi, ukikosa siku ya Jumatatu wanakwambia wiki zima itakuwa gundu kwako. Kwa hata sisi sasa hiyo mechi hiyo ya ufunguzi kuelekea ligi kuu msimu mpya 21-22, hiyo sasa piga garagaza baba we, Simba lazima afe ndugu yangu. Ili mradi ili sasa tuonyeshe ufunguzi kuelekea kwanza kuchukua makombe yaliyopotea yameenda porini, tunataka tuyarudishe nyumbani kwa sababu ya kule yako kwa wanyama. Kwa sababu kombe gani liende likakae kwa wanyama? Nitakuwa lije huku kwa dai Young Africans, timu ya wananchi. Ndio maana hata mtaani ukipita mtu ukimwambia bwana Simba, mtu anatoka nduki, anaona mnyama anakuja kuning'ata. Lakini ukimwambia dai Young Africans, mtu anaangalia hey, Yanga inacheza leo wapi, sehemu gani, sehemu gani, unaona bwana. Kwa hiyo haiwezi kufananisha sisi binadamu na wanyama. Kwa hiyo kombe lipo kwa wanyama. Kwa hiyo sisi tunataka tuende tukawaonyeshe kazi kwamba ndani ya misimu hii minne mliobeba ubingwa ni kubebwa na TFF. Kwa sisi baba, mpira ambao tutakaoanza nao tarehe 25 huo unakwenda mpaka ligi hii hapa. Vipi bwana Tanzania sasa hivi nimwambia kila timu itakao kuja uwanja wa Taifa, iwe uwanja wa Taifa au mikoani, ndugu yangu mtu kulambwa saba ni vitu vya kawaida tu ndugu yangu. Kwa mimi nimekwambia tunakuja kivingine vingine, kwa sababu hata Mwalimu Nyerere anasema kwamba ukiwa unapigana na mtu usikate tamaa. Kwa sasa sisi tumekosa hii nani klabu bingwa, tumemkanda pale ligi kuu tarehe 3, ameenda kutufunga kule Kigoma. Kwa sasa tunasema lile goli la refari lile alotupa kadi ile ya kiaina aina, sisi hatutaki, tunataka sasa achezeshe ule mpira unaotakiwa. Ndugu yangu, wakifuata sheria Simba tunamkanda 3 pale. Tena pasipokuwa na majibu mapema sana. Nina Moloko mimi, nina Fiston Mayele, nina Shabani Juma, nina Faisali, nina beki katili mimi, nina kipa Maili Diarra. Uje unilinganishe mimi, yani nani huyu Shabani Juma aje akabane na Onyango, huyu Pascoa aje akabane na Faisal. Jamani, mtu na mjukuu wake. Jamani, najipigia tu mwaka huu mimi. Sina hata pressure mimi haki ya Mungu kwa timu ya Simba.
Ndio, Mukoko Tonombe hata kuwepo kwenye kikosi hicho kutokana na kutumikia adhabu ya kadi nyekundu. Lakini pia kuna teteza kwamba baadhi ya wachezaji wengine ambao ITC bado hazijakamilika. Pengine inaweza kuwa gharimu kiasi gani nyinyi kama Yanga kuelekea mchezo huu?
Mimi ninavyojua STC ambao hazijafika ni kwa wale wachezaji waliokuwa kimataifa kwenye mechi za kimataifa. Ila huku kwenye ligi kuu wanacheza, kwa sababu hata hizo zilizochelewa ni kwenye klabu bingwa, ila kwenye ligi kuu huku bwana Shabani Juma atakuwepo, huyo nani Aucho atakuwepo, na huyo wote watakuwepo siku hiyo ndugu yangu. Kwa hawa wanaosema kwamba hawapo wajidanganye, waje akalie moto wafe pale ndugu yangu. Kwa mimi nawaambia watu wa Simba, mimi nawapa tahadhari. Leo ni siku, leo bado siku mbili. Wawai panado, wawai pamoja na makoti pale Karume. Tena ikiwezekana hiyo tarehe 25 waje na mabegi wakiwa wamevaa nguo za nyumbani. Matokeo tukishawakanda na goa, anatoa kile kijola cha Simba anakitia kwenye begi. Kwanza kile sasa hivi sio kijola bali ni mabango anaotembea. Mo yule ni mjanja kweli kweli. Sijawahi kuona muhindi mjanja kama yule, kwa sababu alikuwa anaweka mabango barabarani. Alivyoona serikali inachukua sana kodi, akabuni kabuni kabuni kabuni, akamwambia hawa ndundule hawa, kwa nini siwatengenezee mabango mimi niwavalishe? Ndio kisa cha kutengeneza yale mabango na kuwavalisha. Sasa serikali kashainyima posho. Sasa naomba serikali iangalie kwa kina haya mabango yanayotembea, waendelee kuyapiga faini, kwa sababu bango yanayotembea kwanza nitakuwa lilipe mara nyingi sana, kwa sababu linatoka hapa Majoe mpaka Taifa, Taifa Kimara. Hii nitakuwa lilipe kwa wingi hili, kwa sababu linatembea mkoa mzima, linaenda mpaka mikoani, hii itabidi lilipe. Kama wao serikali watasema bwana sisi tunamsamehe, naomba serikali sasa iwasimamie kwa wale wanaovaa yale mabango yale walipwe, kwa sababu haiwezekani mimi nivae bango hapa niende Iringa, Songea, natangaza Mo. Yaani sasa hivi kuna jamaa mmoja alikuwa na futi 6 hapo nani hapo Ladachua hapo, unaona bana, hapo Ladachua alikuwa na futi 6. Sasa hivi ana futi 4.5 tayari, ile 1.5 imeteremka kutokana kavaa bango zito linamshusha. We unakuta hapa VCT Mo 26, sijui Mo Arena, sijui juisi, chapati, Sijui hivi nini. Yaani mabango kila mahali. Yaani sasa hivi mpaka watu wa Simba sasa hivi wamekuwa wafupi kutokana na nini? Mabango mazito. Hawa wanaovaa mabango walipwe, serikali wasimamie ndugu yao. Kwa kuhusu tarehe mechi ya tarehe 25 ya kia Mungu, mimi sina hata pressure. Mashabiki wa Yanga wakate tiketi. Ni jinsi gani tunaenda kupiga ule mpira soka mpaka mpa tena. Baba, siku hiyo nikampa kampa kule imo. Kampa kampa kule imo. Yaani ndani ya 45 za mwanzo tushamkanda tatu na kuuliza bro, unasemaje? Kule Kigoma ile goli tulirudisha tena tukupiga la 4, hii tatu ziwe za kawaida kuchukua hii nani ngao ya jamii, alafu ile moja nakurudisha Kigoma unasema nikiona kama kwa kastabu naishia 4. Ila kakiwa jeuri 5 lazima ale. Mimi ndo zangu hizo ndugu yangu.
Sio kaanza kukimbiana hapa.
Bana, jamani Simba ana mpira jamani. Jamani, mi kwanza alivyomuuza pas nani yule Chama alivyomuuza nani jamani. Hivyo unamuuza kuku, unavyomjua tena kuku mjanja mjanja, unauza bata. Kwa sababu bata lilivyokuwa jinga jinga, na ndio maana hata sheria inasema ukimgonga kuku na bata unashtakiwa bata, kwa sababu bata jinga jinga, kuku mjanja mjanja. Na ndio maana hata sasa hivi ukitaka kumkamata kuku baba utakodi kijiji hapa, baba mtafukuza majoezi zima ya mjamkamata. Lakini bata mama unalipiga teke tu unaenda kulichinja huko. Kwa mimi naweza nikasema wazungu wanasema game is over. Mimi naweza nikasema kwamba tumeteleza kule kwenye klabu bingwa, twende na daima mbele nyuma mwiko. Wazungu wanasema one mistake one goal. Kwa sasa sisi tulifanya mistake, wale wamepiga mpira wao kona kona, kafanya cha kubanga cha kubanga, ikatumika one mistake one goal, tumefungwa kigoli kimoja. Na ndio maana tulivyokuwa tunarudia nasema mtoto mmoja sio mtoto. Unakuta shetani anamtaka huyo huyo, wewe mwenyewe unamtaka. Na sijawahi kuona usafiri wenye tairi moja. Mimi najua usafiri unaanza tairi mbili, boda boda inakuja bajaji tairi tatu, inakuja Noah tairi 4. Na ndio maana nikasema kwamba mechi ile tunaenda kupindua, lakini mwisho wa siku meza hii imeshindwa kupinduka, sio imechomelewa, sio imefanyeje. Kwa hiyo mechi ile imeshaisha. Kwa hiyo tunasema daima mbele nyuma mwiko. Twende 23 kalikata kanda toto la Mohamed aka Paka FC wale. Unaona bana, mechi imeisha, game over hiyo ndugu yangu wazungu wanasema.
Ndio neno lako kwa mashabiki ambao wanakutazama kwa hivi sasa kwa kile ambacho tumekizungumza kiujumla, kwa ajili ya kuweza kupata hamasa zaidi kuelekea mechi hiyo.
Kwanza bwana, kama anavyonijuaga mimi aka Mnyalu aka moto wa gesi tiba kwa mdomo, wengine anaita rais wa mashabiki, mzee wa hip hop. Mimi naweza kusema anayeangalia interview hii wasisikilize kelele za paka wale. Kelele siku zote za paka waga anapiga kelele akiwa ndani, ila akitoka nje hana kelele, ukimtisha tu anakimbia. Kwa hiyo mimi naweza nikamwambia wanisikilize maneno yangu. Kwa wale wapenda mpira ndo watakata tamaa, ila kwa mpenda timu bwana, tarehe 25 na sio tarehe 25 tu, tuendelee kuisupport timu yetu kwa sababu ile ndio timu ya Afrika, na ndio maana ukikuta hata bendera yetu inaendana na rangi zetu zinaendana na timu ya taifa, bendera ya taifa. Unaona bwana, kwenye bendera ya taifa ukiangalia vitu kama hivyo ukosi, ila kwa Simba kule sijui wale sijui Wahindi sijui wa China wale ndio wenye bendera nyekundu. Kwa nawaomba mashabiki wa Yanga, kwa haya ambayo yametokea hakuna asiyeumia, ila bali sasa tuendelee kuisupport timu yetu kwa sababu mshabiki ni zaidi ya mchezaji, tena ni zaidi, sio kidogo, kwa sababu mchezaji anakuja ukiisha mkataba wake anaondoka. Wengine kama unaona walipewa mikataba ya isiyoeleweka, mwisho wa siku anakurupuka usiku, huyo kaondoka. Kwa hiyo yule haumii. Hata kiongozi mwenyewe ingawa anaumia kutuletea wachezaji wazuri wazuri, lakini haumii kama shabiki, sisi ndio tunaopata shida. Lakini yote haya sasa tuyavumilie. Wanasema tuweke shida chini twende juu. Kwa tuendelee kuipambania Yanga. Anayekuwa ana kipato, hata kipato haiwezekani, mechi ya kwanza, mechi ya pili, ya tatu, yani haiwezekani bwana. Kwa tuendelee kujitahidi, tuendelee kuisupport timu yetu, tutakachokipata ndio hicho hicho, tukikosa nasema Mungu, leo tumekosa, hata wewe mwenyewe nyumbani kwako huwezi kupata kila siku. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mechi ya tarehe 25 inakwenda 29 kule Kagera. Kwa wale waliokuwa Kagera kule wasiangalie kwa nini tumetolewa klabu bingwa mapema huko, wasiangalie huko, wasiangalie Simba anapiga kelele kwamba tumetolewa mapema, umetubeba bwana. Wewe mwambie bwana, wewe mwenyewe una mgongo kibiongo, huwezi kunibeba mimi, kwa sababu ikiwezekana wewe unasema umenibeba mimi, hata mimi mwenyewe miaka nyuma nishawahi kukubeba, itakuwa siku ni kukande miaka ya nyuma, mwisho wa siku ikabidi mimi nifungwe ili mradi nikunusuru wewe toto la Mohamed, na wewe nyanyuke nyanyuke. Kwa hiyo hao Simba wasikutishe. Kwa hiyo tuendelee kuisupport timu yetu, kwa sababu mtu anavyoongea ja kutusha roba la misumari kichwani kusema linakuumiza, anaongea linaingilia huku linatokea huku, biashara imeshaisha. Twende tukaipambania Yanga. Mashabiki kama unavyoona sisi tunaweza kujaza ule uwanja wao, wamejipapatoa papatoa, wameweka mpaka mifuko mifuko mle kwenye viti mle, wanaonekana wako wengi, kumbe ule ni uongo, cha kubanga cha kubanga, ile timu kama wale cha kubanga cha kubanga. Kwa hiyo sisi tunaweza kujaza ule uwanja wa taifa. Kwa tarehe 25 Twende tukaonyeshe kwamba viongozi kwa yale ambayo yametendeka sisi huko hatuiangalii. Sasa hivi tunaangalia timu yetu inafanya fanyaje kuelekea msimu mpya ligi kuu 2021-22. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kuhamasisha hata viongozi wenyewe, atasema hawa watu wamekosa ndani ya misimu minne kombe, tumefungwa wiki ya Mwananchi, tumekosa, tumeondoka mapema klabu bingwa, lakini hawa mashabiki bado wapo. Hawa watu kweli bado wapo pamoja na timu. Kwa hiyo sasa unaweza kukuta msimu huu unakuta kombe hili kabla mzunguko wa kwanza wao hujaisha unakuta wanatangaza ubingwa, kwa sababu tunakuwa na nani vululu vululu mi point bwana. Kwa mpaka mzunguko wa pili tunaanza na unakuta tuna kule ngine tunaenda kama kuwasindikiza sindikiza, lakini kipindi hicho kombe tunaona tayari lishaanza kusogea kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo wasikate tamaa, kuumia hakuna sio umia, wote tunaumia sisi, lakini ndio hivyo utafanyeje? Ina maana mtoto akinyia mkono utaukata? Ni kunawa tu na maisha mengine yanaendelea ndugu yangu. Wote tunaumia sasa, hakuna sio umia ndugu yangu.
Ndio, asante sana na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, huyo ni mzee wa Utopolo akimwagika madini yake. Mengi ameyazungumza, mengi ameyaongea kuhusiana na yeye, hisia zake zinavyomtuma katika kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, dabi kubwa Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Moja ya dabi ambayo haki ya Mungu yani ukisikiliza ama ukisikiliza tambo za mashabiki hata viongozi wa vilabu hivi basi huwa yani unaweza kama ungekuwa ni wewe huwezi kupeleka timu uwanjani kutokana na kile ambacho kinaongelewa. Lakini sisi kama wachambuzi, lakini pia kama watu ambao tupo karibu sana kuweza kuletea zile habari mbili na tatu kwa kile ambacho kinakuwa kinaendelea katika pande zote mbili, tunadili kudiscuss kile ambacho kinachezwa uwanjani. Kile ambacho tunakiona uwanjani ndo kile kile ambacho tunakizungumza. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Almanus, ambapo cha msingi ni kwamba tulikuwa na mzee Utopolo ambaye kwa udhamini mkubwa wa New Vision VTC Driving School, shule ya udereva bora ambayo inamfanya mwanafunzi aweze kuwa ni dereva ambaye anajua kutafsiri sheria kutokana na kwamba mafunzo ambayo anapatiwa pale. Kuna mashine za sediro na za kisasa ambazo zinamfanya mwanafunzi kabla ya kuingia barabarani awe ameshakuwa na experience na gari, tayari ameshaijua gari. Kwa hiyo yani anakuwa ni mwanafunzi ambaye amekamilika. Akiingia barabarani kutafuta tu uzoefu, basi maisha mengine yanaendelea. Pia wanakufanyia taratibu zote kuhusiana kwamba unapatiwa leseni kwa kile ambacho utakuwa umejifunza, kwa sababu unakuwa tayari wewe ni dereva ambaye amekamilika. Lakini nikwambie tu kwamba kufika hapa mimi sina la ziada, lakini bila kumsahau nyuma ya kamera kwepo the Theophil Mbunda, Mr. D Financial, kijana mpenda vitu vizuri, kijana ambaye nakwambia ni moja ya madirector wazuri sana, amefanya kazi nzuri. Shukrani sana, shukrani za dhati, bila kusahau wale wote ambao wamefanikisha matangazo haya kuruka moja kwa moja. Asante sana mzee wa Utopolo, shabiki mkubwa wa klabu ya Yanga, mhehe mmoja kamwene ule mnofu. Kila la heri.
Wape sala anakwenda kule. Haya, leo tarehe 25. Haya, ile wiki tulikuwa tunasubiria kwa hamu, miamba miwili katika uwanja wa Taifa itaonyeshana kazi. Simba akijigamba kwamba yeye anaendelea klabu bingwa, huku Yanga yeye akiwa na huzuni anasema kwamba ametolewa klabu bingwa. Wakati huo Simba yeye akitupigia kelele kwamba yeye ameweza kumpiga Yanga kule Kigoma, na wakati Yanga yeye anasema alimfunga Simba uwanja wa Taifa. Sasa leo tuone nani mbabe katika uwanja wa Taifa. Haya, kabumbu linaanza kule. Haya sasa, huyu anaanzisha, huyu Diala, huyu ni golikipa wa Yanga. Haya, anamtafuta kwa nguvu kule huyu Tonombe. Tonombe analisakata kabumbu. Kabumbu anampa Faisali. Faisali anampiga chenga, Babu Onyango anaondoka chali, analala chali huku Babu Onyango. Babu Onyango analambishwa nyasi huku, anaogopa kule, anakwenda Moroko. Moroko na Manula. Manula anamkaba chenga huku. Hatari kule, hatari kule. Moroko kule. Babu Onyango analamba nyasi na kabala nyingine.
Shukrani sana.
Bwana, poa poa.
Asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.